Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi Mawasiliano Profesa Faustin Kamuzora ametoa wito kwa wazazi na walezi wote nchini kuanza kuwafundisha watoto wao teknolojia ya habari na mawasiliano wakiwa ni wadogo ili waitumie katika kuleta maendeleo yao na taifa kwa ujumla. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika hafla fupi iliyowakutanisha baadhi ya viongozi wa serikali na balozi wa Uswisi hapa nchini, Profesa Kamuzora amesema ubunifu katika teknolojia ni moja ya fani inayoweza kutoa ajira.
Taifa ambalo linaweza likaendelea bila kuwa na ubunifu wa kwake. Sasa kwa nchi yetu kuna programu mbalimbali za kuweza kuwapata vijana ambao ni wabunifu, tuseme na wataalamu wengine ambao ni wabunifu na kuwatambua, kisha pata huo ubunifu. Sasa wanapata na stadi, wanafundishwa na stadi za kufanya biashara za ujasiriamali. Kwa hiyo na hii itasaidia kwamba vijana wanaweza wakajiajiri, wanaweza wakaajiri wenzao na wanaweza wakazalisha wakasaidia katika kukuza uchumi.
Uswisi na mwakilishi wa nchi Jumuiya ya Afrika Mashariki Arthur Matil na meneja wa kituo cha ubunifu katika Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia Jumanne Mtambalike wameelezea lengo la serikali hizo katika kushirikiana.
And with COSTECH together, we exchanged and we had also dinners here at this residence between donors, traditional donors, but also from people doing science and technology of this country in order to understand, are we complementary or are we really on the same page or not?
Sisi tukiwa kama Buni, kituo ambacho kinadili na vijana wabunifu, tuko hapa kuchukua hizi fursa na kuangalia namna gani tutaweza kuzipeleka hizi fursa kwa vijana ambao wako Buni chini ya Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia. Kesho kutakuwa kuna mashindano ya mawazo mbalimbali ya vijana wa Kitanzania ambao watakuwa wanashindanishwa pale Buni, na Buni itakuwepo kwa ajili ya kusaidia kufanya haya mashindano yaende vizuri.
Na 10 wa Kitanzania leo watashiriki katika mashindano ya mawazo ya ubunifu yatakayofanyika katika Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia.